Ilikuwa kuwaje mpaka akakamatwa? Kama ambavyo nimesema, Manengelo anaishi Misungwi. Pale Misungwi ana rafiki yake wa kike, na kuwa na rafiki wa kike sio dhambi, ni jambo la kawaida. Hapa kila mtu ana rafiki yake, naamini hivyo. Mimi nina rafiki zangu, nyie mna marafiki zenu. Ni marafiki wa aina gani ni jambo jingine, lakini Amani Mohamed Manengelo anayeishi Misungwi ana rafiki yake pale wa kike anaitwa Pendo Masaganya. Pendo Masaganya anaishi pale Misungwi na kazi yake ni kusuka, anajihusisha na ususi, anasuka wanawake na huwa anasukia kwake. Sasa tarehe 14, kwa maelezo ya Pendo Masaganya, alipigiwa simu na mtu mmoja mwanamke, akajitambulisha na akamwambia, dada, mimi nimeambiwa wewe unafanya kazi ya kusuka, ninaomba uje unisuke, na nataka nisukwe matuta matatu, sijui ndio yapi hayo, nataka unisuke matuta matatu. Yule dada akamwambia Pendo, njoo karibu, akamwelekeza. Akasema sawa, nachukua pikipiki na kuja, baada ya muda mfupi nitafika pale. Yule dada au yule mwanamke akafika, lakini alipofika wakawa wawili, yeye na mwenzake. Na kwa sababu Pendo Masaganya alikuwa anaendelea na kazi, akakutwa na mtu mwingine, mteja mwingine anamsuka, mwanamke mmoja. Kwa akawaambia, inabidi nyie msubiri kidogo nimalizane na huyu ambaye nimeshaanza naye. Kwa wakawa kwenye foleni ya kusubiri kusukwa. Ilikuwa majira ya saa 11, 11 saa 12 jioni, to be honest. Kwa hiyo baada ya muda anaendelea kusuka, alivyomaliza wakasema, dada, sisi kwa kweli hatujaja kusuka, sisi tumekuja tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Tumefuatilia kwenye system, kwenye mfumo wa mawasiliano, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnawasiliana naye mara kwa mara. Tunamtaka huyo mtu, tuambie yuko wapi. Na hapo hapo mazingira yakabadilika, yupo kwake na yuko peke yake. Wakambadilikia baada ya kuondoka yule ambaye alikuwa anamsuka. Ehe, ilikuwaje? Wakamwambia sasa tunamtaka huyo mtu. Wakati wanazungumza hayo, wakajitokeza wanaume wengine wawili, wa baba wa kaka hivi, wakamlazimisha kuingia ndani. Walipomwingiza ndani, wakamfunga na pingu, kwa wakawa chini ya uangalizi. Wanamwambia ukipiga kelele tu tunamalizana na wewe, tuambie, tusaidie, tumpate Amani. Sasa kwa sababu Amani alikuwa sasa mida ya saa 11 akaanza kupigiwa sana, njoo na kuhitaji, njoo. Alikuwa anaendelea na shughuli zake za kujipatikia kidogo kamkate. Kwa akapigiwa simu, akampigia, wakamchukua simu, akamwambia mpigie, akapiga, akaongea huku ameshikilia simu kwamba njoo na kuhitaji. Manengelo akamwambia namalizia kazi yangu fulani nitakukuta. Wakati anasema hayo, alikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana wa wilaya ya Misungwi. Walikuwa wanafanya kazi pamoja ya ujenzi, wao wanajihusisha na ujenzi, kwa alikuwa kama kibarua yeye. Baada ya hapo wakamaliza kazi, wakaondoka, wakaenda nyumbani kwa yule mwenyekiti wa baraza la vijana wa Misungwi. Walipofika, anajua ameitwa na rafiki yake, akajiandaa, akaondoka. Aliondoka akaenda kwa yule dada, kwa Pendo Masaganya. Amefika kwa Pendo Masaganya, akakuta wale watu tayari wameshamkamata Pendo Masaganya, ana pingu, akajikuta naye yuko chini ya mateka. Baada ya hapo akamwambia tunamtafuta huyu kwa sababu kuna mteja Tuna kampuni yetu tunafanya na kampuni fulani, na hiyo kampuni yetu ilimtumia mtu milioni 5 ambaye ni rafiki yake na nani? Na Amani. Kwa kampuni ilituma kimakosa milioni 5 kwa rafiki yake na Amani Mohamed Manengelo. Kwa tunataka huyu Mohamed Manengelo atusaidie, huyo rafiki yake yuko wapi? Amani naye akashangaa, mbona mimi silijui hilo jambo? Kwa baada ya maelezo hayo, wakamfungulia pingu yule dada, wakamchukua Manengelo, wakaondoka naye. Lakini kabla hawajaondoka, wakachukua simu ya yule dada ambayo waliitumia kumpigia kabla hawajafika, kwamba tunataka tuje unisuke. Kwa walivyoichukua wakafuta namba zao zote ambazo walikuwa wanawasiliana naye. Yaani kama mimi nimekupigia, nikifika nikishamalizana na wewe mazungumzo yangu, nifute namba zangu, nipoteze ushahidi. Ndicho ambacho kilifanyika. So baada ya hapo tarehe 14 usiku na simu ikawa imezimwa ya Mohamed, ya Amani. Sasa rafiki yake akawa anampigia simu, na unajua sasa ni watu ambao ni marafiki, wanafahamiana, akajua atakuwa tu pengine yupo kwa rafiki yake amepumzika. Baadaye simu zikawa hazipatikani. Kesho yake simu hazipatikani. Sasa baadaye wakaamua kwamba kumtafuta jana. Sasa wakaamua kwenda kwa rafiki yake ambaye ni yule binti, kwenda kumuuliza. Ndo akatoa haya ambayo tumewaeleza kwamba ilikuwa hivi na hivi, aliondoka na watu ambao walisema hawatachelewa kumrudisha na kumwachia kwa sababu anaenda tu kusaidia ili mtu rafiki yake ambaye inaonekana alitumia milioni 5 kimakosa wampate, yeye wamwachie. Mpaka tunapoongea hivi Manengelo hapatikani kwenye simu. Sasa kwa maelezo haya ni wazi kuna maeneo ya kuanzia. Eneo la kwanza ni jeshi la polisi linahusika kwenye hili jambo. Mnafahamu sheria ya nchi yetu, masuala ya ulinzi na usalama, anayeruhusiwa kukaa na silaha aina ya pingu ni polisi, ni jeshi la polisi, kwa sababu pingu ni silaha, ni kitendea kazi cha kupambana na wahalifu. Anayetakiwa kukaa na pingu, kumiliki pingu, sio raia kama mimi na nyewe waandishi wa habari, ni polisi. Yule dada alifungwa pingu, pingu ni mali ya polisi. Kwa jeshi la polisi linawajibika moja kwa moja kwenye eneo hili. Eneo la pili ambalo ni la kuanzia, jeshi la polisi ndiyo mamlaka iliyopewa mamlaka ya kisheria kuchunguza, kufanya investigation. Na ndio maana mnasikia kuna cyber crime na nini, makosa ya mtandaoni. Wao wana mamlaka ya kisheria ya kuchunguza. Nimewaambia baada ya kuzungumza na yule dada, wakati wanaondoka wamemchukua Manengelo, walichukua simu ya dada wakafuta. Ni rahisi sana, teknolojia sasa hivi ishakuwa kila kitu kiko wazi. Waweke hadharani, wachunguze huyo dada majira ya saa 11 au saa 9 au kwa siku nzima hiyo mpaka saa 11, nani alikuwa anampigia simu? Nani alikuwa anampigia simu? Kwa sababu wakichunguza watajua huyo aliyekuwa anampigia simu ni nani na anaishi wapi.